Assalamu alaikum, karibuni sana katika channel yangu guys, na katika video ya leo tutafanya buns yenye kuku ndani. I hope mtaenjoy hii video. Katika mahitaji yetu tutahitaji unga wa ngano, nimetumia vikombe vitatu. Tutahitaji sukari, nimetumia vijiko viwili, maziwa kikombe kimoja, mafuta, chumvi na pia utahitaji hamira. Hamira nitatumia vijiko viwili vya kulia. Kisha nina maziwa ya unga, lakini si lazima, ila inafanya unga wako unakuwa mlaini vizuri. Nimetumia vijiko viwili pia. Chumvi nimetumia kama nusu kijiko kidogo. Halafu guys, utachanganya kila kitu pamoja. Kisha guys, utafuatia kwa kuweka mafuta, na mafuta nimetumia vijiko vitatu vidogo kama mnavyoona kwenye video. Halafu guys, step inayofuata utaanza kuweka maziwa yako. Maziwa yangu ni uvuguvugu. Kisha utakanda unga wako mpaka unga wako uwe mlaini, yani upate donge moja laini kama hivyo. Kisha nitafuatia kwa kuifunika, nimetumia cling film kwa muda wa kama lisali moja mpaka umuke uwe kama mara mbili ya ilivyokuwa sasa. Kisha guys, tutaanza kumpika kuku wetu. Utahitaji kuku asiyekuwa na mifupa, yani boneless chicken, na nimekata pieces ndogo ndogo hivyo. Hapo nina kabichi, nina karoti, pilipili boga nimetumia kijani, na pia nina kitunguu maji. Kwa spices guys, itategemea na wewe mwenyewe unapenda spices gani. Mimi nimetumia paprika, danajira, chicken masala, manjano, kitunguu saumu ni lazima. Kisha step ya kwanza utaweka mafuta kwenye pani yako, utafuatia kwa kuweka vitunguu. Kisha guys, utapika vitunguu mpaka viwe laini, lakini visigeuke rangi, yani viwe laini tu. Kisha guys, nikafuatia kwa kuweka kabichi yangu. Nilitumia tu kidogo guys, sio nyingi, na pia sio lazima kama hauna. Na hapa naweka kitunguu saumu, nimetumia kijiko kimoja kidogo na nachanganya pamoja. Halafu guys, step itakayofuata nitaweka kuku wangu kama mnavyoona. Na hapa nimeanza kuweka spices zangu, nimetumia kama kijiko kimoja kidogo kwa kila spice. Kumbuka spices inategemea na wewe mwenyewe unapenda spices gani. Halafu guys, nitachanganya kila kitu pamoja kama mnavyoona. Kisha nitafunika ili kuku wangu apate kuiva kwa moto mdogo kama dakika 5 au 10 tu. Baada ya dakika 10 kuku wako atakuwa ameiva kama unavyoona. Na ukipika usiongeze maji guys, hautahitaji kuongeza maji. Na hapa guys, nimefuatia kwa kuweka soy sauce. Nitaweka tu kidogo, drops 2 tu kama mnavyoona. Kisha nitachanganya. Halafu hapa guys, naongeza karoti zangu, niligrate kama hivyo. Na mwisho nitaweka pilipili boga au pilipili hoho. Halafu nitachanganya kila kitu pamoja. Na hapa guys, kuku wetu yuko tayari. Kuku yako inatakiwa iwe kama hivyo mnavyoona, isiwe na mchuzi, yani iwe dry.
Kisha guys, kama mnavyoona unga wetu hapa upo tayari, umeumuka vizuri. Utafuatia kwa kuanza step nyingine, ambayo step inafuata ni kugawa unga wako kama mnavyoona, ili upate madonge madogo madogo. Utaendelea na step hiyo hiyo guys mpaka utakapomaliza unga wako wote. Kisha step inayofuata ni kusukuma donge lako kama mnavyoona. Na hapa guys nakata edges, yani nakata kila mwisho wa unga wangu. Hii inasaidia kupata shape nzuri na itakuwa rahisi kufunga unga wako kwa shape unayopenda. Kisha guys, hapa nimeanza kuweka kuku wangu kama mnavyoona. Recipe hii pia unaweza ukatumia nyama ya kusaga. Utaweka kwa upande mmoja kisha utaanza kufunga unga wako kama hivyo. Utaroll unga wako. Kisha step inayofuata utakata kama unavyoona ili kupata ile shape kama ya maua. Kisha utaendelea kuroll mpaka mwisho, halafu utaufanya kama duara, yani kama hivyo, yani mnavyoona kwenye video. Design hii ni nzuri sana guys, mtaona hapo mwisho. Halafu unaweza ukafanya design unayopenda wewe mwenyewe, pia unaweza ukafanya tu bun simple tu, ukaweka kuku na ukaufunga. Mimi nimependelea tu kujaribu shape tofauti. So guys, utaendelea na step ile ile tulofanya mwanzo. Usisahau kukata ili kupata shape nzuri na kuwa rahisi katika kuroll unga wako. Kisha utaendelea na step hii hii mpaka utakapomaliza unga wako wote. Na hapa guys nimemaliza, na step itakayofuata nitafunika kwa nusu saa. Baada ya nusu saa guys, unga wako, buns zako zitakuwa kama hivi, zimeumuka pia. Kisha step itakayofuata nitapaka mayai kwa juu na kumwagia ufuta kama mnavyoona. Step hii si lazima, yani si lazima uweke ufuta, lakini mayai ni nzuri, itakupa yani rangi nzuri. So guys, hapa unahakikisha oven yako tayari ulishawasha na imepata moto, na tutapika kwa nusu saa kwa moto wa 180. Baada ya nusu saa guys, buns zako ziko tayari kama mnavyoona, ni tamu sana, na nitakata moja ili muone ndani kuku ilivyokuwa. Kama mnavyoona shape hii ni nzuri sana guys na inapendeza, niliipenda sana. I hope mmeenjoy video yangu. Usisahau kulike, comment, kusubscribe na kushare hii video. Bye.